Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi story ambayo ina trend ni kuhusiana na Dangote kusema kwamba baba wa Diamond Platnumz amefariki, sio yule ambaye tunamfahamu sisi ambaye ni Mzee Abduli. Watu wengi wanafahamu kabisa kwamba Mzee Abduli ndio baba mzazi wa Diamond, lakini Mama Dangote siku ya jana akasema kwamba baba mzazi wa Diamond Platnumz amefariki, lakini yule Mzee Abduli ni baba mlezi. Kwa upande wako hizi taarifa umezichukuliaje?
Kwanza kabisa nilivyoiona ile nilijisikia vibaya. Mimi sitaki kuwa mnafiki. Mama Diamond kamdhalilisha sana Mzee Abduli. Hata kama sio mzazi wa kumzaa Diamond, hakutakiwa kumuongelea kwenye mitandao kivile. Sawa. Ukizingatia huyo Nyange wanayemsema kweli wanafanana, ameonyesha mdomo nini nini wanafanana, lakini ukizingatia yule Nyange yule kashafariki na baba Diamond tayari wameshatutambulisha kwetu sisi wenyewe, atatuathiri kisaikolojia. Tulikuwa tumeshamzoea Mzee Abduli ni baba yake na Diamond. Kwa hiyo ilivyotokea kama hivyo, na yote haya kayazua nani Konde Boy. Kayazua Konde Boy. Kwa mwisho wa siku hawakutakiwa kuongelea mitandaoni kama hivi. Sisi lazima tuongee bwana, tumeletewa wenyewe kama wenyewe kwa kwao wameongea, sisi tunashindwaje kuongea? Wewe tunashindwaje kuongea? Kwa hiyo sisi tunaongea kwa sababu wenyewe ndio wameamua kuyaweka mitandaoni. Kwa hapo mimi niseme Dangote kakosea. Yaani hakujua kujicontrol jinsi ya kuweza kujibu yale maswali aliyoulizwa. Ndio maana muda mwingine tunasema huenda wamepanga tu hii kitu, haikutokea ghafla kama pale. Kitu kimetokea ghafla huwezi kuongea. Ili jambo ni zito unajua. Ni jambo ni zito sana. Kwa kama kitu hawajakipanga hawezi tu kuongea. Yaani inaonekana aliongea. Kwanza ilikuwaje wakaanza kumuuliza maswali Ricardo Momo, wewe na Diamond mko vipi? Queen Darleen na Diamond wako vipi? Kwani kitu ambacho kilikuwepo wameshapanga tutaongea hivi, tutaongea hivi. Lakini wamemdhalilisha Mzee Abduli. Wamtafute tu wamuombe msamaha Mzee Abduli. Kaumia. Yaani wanaweza kumsababisha hata pressure. Sababu alikuwa ameshazoea yule ni mwanae Diamond ni mwanae, anajidai Babu Tifa, mimi Babu Tifa. Wanaweza kumsababisha hata ugonjwa wa moyo. Wamtafute tu Sabi Sandra, mtafute amuombe msamaha, bwana nisamee hivi na hivi. Yaani mtu kamstiri kwenye mimba akasema hii mimba nitailea hata kama singelea mtoto. Mwanaume inaonekana alikuwa na mapenzi makubwa kwa Mama Dangote. Ndio maana alikubali nitailea hii mimba. Sababu inaonekana yule alikuwa mume wa mtu, yule Nyange. Alikuwa mume wa mtu, alikuwa hana uwezo wa kusema bwana leta nilee mtoto nifanye hivi. Lakini mwisho wa siku wadada nao tujifunze. Hata ukizaa na mtu kakataa mimba, kakubali mimba, muandike tu jina lake. Umeshindwa kuandika jina la huyo aliyekupa mimba kaikataa, muandike hata baba yako mzazi, kuliko kwenda kumpa mwanaume mwingine baki mtoto. Kama sasa hivi nani Nasibu anatumia Nasibu Abdul. Hasa akisema jamaa muda wote aliotumia jina langu anilipa hata milioni, mamilioni ya pesa, atamlipa. Kamdhalilisha kwanza, yani kadhalilika sana. Lakini hii hatumlaumu Diamond, Diamond hajaongea. Wala hatumlaumu Mama Dangote, ni vile huenda Mama Dangote hajawa na experience ya kujibu maswali akiulizwa.
Anajichanganya mwenyewe.
Ya, anajichanganya mwenyewe. Lakini ukimsikiliza Baba Diamond ana pointi za kujibu, ana pointi, yani mtu unamuelewa, unamuonea huruma. Angekurupuka na akasema mwanamke mwenyewe alikuwa anadanga, alikuwa anafanyaje? Maana kuna sehemu nimesikia alikuwa anamwacha mtoto ndani, anaenda kwa mwanaume mwingine South Africa. Sawa? Anaongea hapo hayo kwa sababu ya hasira, na waandishi wa habari wanaenda kumuuliza maswali na haya na haya. Kwa anajikuta ameongea vitu vya ndani, lakini ni mtu ambaye alikuwa anajua kujibu maswali. Anajua kujibu maswali. Kwa Mama Dangote ndo kwa mwisho wa siku siri za familia zinatoboka kama hivyo. Tushasikia Esma sio mtoto wake. Hii sasa ndo siri ya familia, sasa ndo movie, sasa ndo tamthilia sasa. Maswali mengi.
Lakini Baba Dangote yeye ambaye ni Mzee Abduli, yeye akasema kwamba amekubali, yani anashukuru pia kwa sababu hajafaidika na chochote na Diamond Platnumz. Kwa upande wako unahisi kwamba kila anachokiongea Mzee Abduli kutoka moyoni au anajikaza tu kutokana na situation ambayo ipo sasa hivi?
Yule haongei kutoka moyoni. Yaani yule ana hasira. Sema anajaribu kuicontrol hasira yake. Mwisho wa siku yule alikuwa ameshamzoea kama mwanae na watu wote wanamfahamu kama mwanae. Na maneno nayo yaongea ni maneno makali ambayo unajua laana haitoki kwa mama tu mzazi au baba mzazi. Anaongea maneno makali sana. Lakini Diamond hata akisema yani anaongea maneno mazito hayawezi kumpata sana Diamond kwa sababu Diamond hajaongea chochote. Kwa hiyo tusubirie Diamond atakapoongea, bana baba mimi ni hivi na hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku Diamond ni mtu mwenye upendo. Hata Sandra mama yake ni mtu mwenye upendo. Kaishi na Darling, kamlea Queen Darleen, sio mtoto wake. Kalea sijui ni ngumu kulea mtoto wa mume.
Hey, ni ngumu kulea mtoto wa mwanaume, lakini yule mwisho wa siku Bi Sandra mama yake Diamond ana roho nzuri. Ila tu ameshindwa jinsi ya kuyaweka, jinsi ya kuweza kutambulisha kwa Tanzania kwamba Diamond sio mtoto wa Nasibu, sio mtoto wa Abduli. Yaani wameshindwa jinsi ya kuiweka, kuweza kuitambulisha vizuri wa Tanzania tukaipokea kwa wema. Lakini mimi siwezi kuwa mnafiki kwamba sijaumia kitendo alichofanywa baba Diamond bana. Wamemnyanyasa sana, wamemnyanyasa sana baba Diamond, hata kama ndo maskini. Sio hivyo bana. Mimi ni timu Wasafi, lakini walichokifanya sio kuongelea mitandaoni bana. Mimi kimeniuma. Tuendelee.
Lakini watu wanasema kwamba kwa nini Mama Dangote hakusema muda wote huo? Kwa sababu gani? Kwa sababu saizi Diamond amepata mafanikio, ndio maana mzee Abduli analalamika kwamba asaidiwe na Diamond, lakini pia Mama Dangote anaweza kuwa ni sababu ya kwamba amesema vile kwa sababu ya kulalamika kwake. Watu wengi wanasema kwamba labda kama sio baba yake ni baba mlezi, basi angemsaidia tu. Kwa upande wako nahisi kabisa kwamba kama ni baba mlezi ana umuhimu wa Diamond Platnumz kumsaidia yule.
Ya, atamsaidia hata hivyo Diamond, mimi sijawahi kukata tamaa kwamba Diamond hatamsaidia, isipokuwa waandishi wa habari nao huwaga wanachonganisha mambo. Wanaenda kumuuliza maswali, wanamtega swali ili baba Diamond anajibu hivi. Kwa hiyo unakuta muda mwingine Diamond anapata, yani ule watu wanamforce sasa, msaidie baba yako, msaidie. Mimi nikiwa nataka kumsaidia mtu, ukiniforce msaidie, msaidie, simsaidie. Kwa mfano mimi kuna watu nakuta na vitu vyao vya kupost, akipost akinitagi mimi nachukua na post. Lakini ukinifuata DM, dada mimi unajua naimba, mimi sijui naigiza, niko vizuri, naomba support yako, mimi underground. Mimi mwenyewe kwani unaona mimi nimefika wapi? Mimi sio underground. Kwa mimi waga namwambia kabisa mtu ukitaka nikusupport, ni post kitu chako, ni tagi, nikikiona lazima nitakiona, nikikipenda nitapost. Sio uje DM uanze kunisomesha mstari hata kitu chako ni kibaya mimi ni post. No. Kwa Watanzania wajifunze, waache kumforce Diamond kwanza, ndo watafanya asiweze kusaidia hata watu. Ndo hivyo. Kwa maisha ndo hivyo yanavyoenda.
Lakini
Kwa mwisho wa siku wa Tanzania tu tumeshaelewa. Mimi Mama Diamond alivyoelezea tu nimeshajua yule mtoto sio wa Abduli, japo na force. Abduli mwenyewe kasemaje? Kwanza mimba ya kwanza walitoa. Mimba ya pili wakatumia, mara ya pili wanataka kufanya mambo yao wakatumia kinga. Ile kinga ikapasuka, wakaenda kusafisha, lakini mimba ikaingia. Sasa mimba iliingiaje? Wametumia kinga, nani ikapasuka, wakaenda kusafisha. Maana yake ukweli hiyo sio, angesema tuliendelea huko mbele. Hajasema tuliendelea, alisema tukaenda hospitali kusafisha. Lakini mimba iliingia. Sasa Mama Diamond naye anamwambia nilienda na nilikuwa na mimba, nikamwambia, akasema nitalea, hakulea. Lakini mwisho wa siku mwanaume tu ile fadhila tu ya kusema mimba yako nitalea, mwenye mimba karuka futi 700. Aise baba, ni busara tayari. Sawa, sio kumfumulia siri mtandaoni, maana yake ashajikabidhi yule mtoto ni wa kwake. Sawa. Na kwamba angemkataa moja kwa moja sio wa kwake, hata hapa katikati wasingemtambulisha, wakawa wanamwalika kwenye nini, kwenye masherehe, kwenye nini. Kwa na wenyewe wamemharibia saikolojia jamani, yule mzee wamemuumiza. Ndio ilivyo hivyo.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.